Hello, karibu sana kwenye Youth Challenge Talk. Niko na panelisti Elizabeth pamoja na Memory. Wao watakuwepo na sisi kwenye mada hii inayosema kwamba ni jinsia gani chanzo cha migogoro kwenye mahusiano? Je, ni wakaka au ni wadada ndo wanaleta shida kwenye mahusiano? Memo yupo hapa kutuambia je, ni wakaka au ni wadada. Eliza pia yupo hapa kutuambia je, ni wakaka na wadada. Kwa hiyo tunaomba tuwasikilize na baadaye kama kawaida tutakuwa na kocha atatoa ufafanuzi wa hilo swala letu kwa leo. Naomba nimkaribishe Memo, yeye atuambie. Memo, kati ya wakaka na wadada, nani anayeleta shida kwenye mahusiano?
Asante sana. Naweza nikasema nikianza kwa dondoo chache chache au kwa mawazo ya general kwamba pande zote mbili zinaweza zikawa na changamoto hasa katika kuleta migogoro ndani ya mahusiano, lakini kipaumbele au pasenti kubwa sana inakuwa ni kwa wanawake, wanakuwa na pasenti kubwa sana ya kuleta migogoro kwenye mahusiano kuliko wanaume. Na hii ni kutokana na nini? Nikianza na sababu ya kwanza ni kutokana na matarajio makubwa ambao wanakuwa nayo wanawake kipindi wanaanzisha mahusiano yasiyo na uhalisia. Wote tunatambua kwamba mwanamke amewekewa perception au amewekewa matarajio ya kwamba ninapoingia kwenye mahusiano na mkaka, mkaka anakuwa ni provider kwangu. Kwa kuna baadhi ya majukumu ambayo anaona ni ya muhimu sana yeye kuwapata kutoka kwa huyo mkaka. Kwa inapotokea mkaka anakuwa anafeli kwa namna moja au namna nyingine kuweza kuyatimiza yale matarajio, hiyo inakuwa ni chanzo cha kumfanya mdada aone kabisa mkaka hawi responsible kwenye mahusiano na kupelekea kwamba kuwa na chanzo cha kutokuelewana baina ya mkaka na mdada. Naweza nikasema pia nyingine ni kukosa ujasiri wa wadada wengi katika mahusiano, na hii inatokana pale baada ya kuwa na notion au kuwa na perception ya kwamba mwanaume hawezi kukaa kwa mwanamke mmoja. Mwanaume siku zote ni mtu mwenye tamaa. Kwa mwanamke anapopendwa na mwanaume, kuna wakati anashindwa kujiamini katika ule upendo, inapelekea kwamba wakati wote anakuwa na mashaka mashaka. That's why anaanza kufanya inspection ya simu, anaanza kufanya inspection ya marafiki zake wa kike, anaanza kufanya inspection ya watu mbalimbali, na hii inapelekea chanzo. Na moja ya tabia ya mwanaume, mwanaume huwa hatupendi sana kukaguliwa. Kwa hiyo inapokuja ile ya kwanza kufanyiwa inspection mara kwa mara, hii inatoa affect kisaikolojia na inaweza ikaleta changamoto katika mahusiano. Lakini
Sawa, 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 sawa. Leo kimaumana.
Bado kidogo.
Ndio wewe, ndio.
Nadhani nimalizie kwa pointi ya mwisho na pointi ziko nyingi sana kwa sababu zimeweza, lakini pointi ya mwisho nizungumze kwenye swala la mawasiliano, muda wa mawasiliano. Hii pia ni changamoto kubwa sana inayopelekea wanawake au wanawake kuwa chanzo kikubwa sana cha uharibifu katika nini, katika mahusiano. Unajua mwanamke anapoingia kwenye mahusiano na mwanaume, jambo lake la kwanza anakuwa anatarajiwa high care kwa mwanaume, anatarajia kuwa na ile hali ya kujaliwa katika kiwango cha juu ambacho kwa wakati mwingine kulingana na majukumu na muda ambao tunakuwa tumebanwa sisi wanaume tunashindwa kutimiza ile hali ya kujaliwa. Kwa mfano, mwanamke anapenda anapoamka asubuhi akute SMS ya mtu aliye anayempenda, kama anamuuliza ameamkaje, amekula hajakula, mchana anatamani kuona SMS. Na ukija ukilinganisha, wanaume tuna majukumu mengi, tukiwa tunapambana na kuelekea majukumu yako kwa sababu tunasema, unajua inakuwaje? Unajua inakuwaje? Ni kwamba hakuna majukumu yanayofanywa from nowhere. Kila majukumu lazima kupanga. Kwa hiyo mwanaume anapoamka asubuhi lazima ni arrange my schedule. Katika mwandishi wa bwana take time na ina take concentration ni kwa arrange your plans. Unajua kufanya sio kazi, ila kazi ni kwa arrange unafanyaje.
Kwa saa 12 unaamka unaanza kuarrange.
Hapa kwa arrange. Leo niseme zangu nazianzia wapi? Okay? Leo una kazi ipi na ipi na ipi na ipi. So unajikuta ume use more concentration ku arrange more than to care anybody. Kwa hiyo nadhani kwa namna fulani napenda nimeelezea kwa swala la wanawake. Kwa hiyo inapelekea about 70% ya wanawake wanakuwa ni source ya migogoro.
Yaani kwa sababu hawaamini kwamba uko una majukumu. Yaani wanakaa, yaani kwamba utakuwa na majukumu muda wote. Mimi siko kwa ajili yako tu, niko kwa ajili ya kuandaa the future.
Wacha.
Naamini katika hizo point inasababisha mwanamke kuwa percent kubwa sana kuwa na chanzo cha
Asante boss. Karibu Eliza. Ujibu hizo pointi maana hapa nimechanganyikiwa.
Asante. Ah, yuko moto sana kaka. Okay, asante. Nikianza kwenye point ya hiyo communication, mawasiliano. Sasa umesema wewe utakuwa yani uko busy. Sasa mimi nitajuaje kama ni priority kwako? Yani kwamba unitafuti eti kwa mfano asubuhi unasema eti unaandaa vitu.
Unaanza plan.
Yani hata ile good morning, good morning inafanya kwamba upoteze muda au ni nini? Hapana. Cha kwanza kabisa ninachoona kabisa kwangu ni communication. Hiyo ni point ya kwanza ambayo ninayo, mawasiliano. Mawasiliano ni kitu muhimu sana kwenye mahusiano na ni kitu ambacho kina connect sana watu kuwa pamoja.
yeah.
Sasa unaposema kwamba eti mimi unitafuti, unasema unakuwa busy, hapo inakuwaje? Lazima mimi nitakuuliza, na nikishakuuliza na ukianza kuniambia niko busy, tayari mgogoro, uko busy na nani? Ehe, uko busy na nani hapo? Lazima hapo sasa kuanza kukaguana, ndo kutaanzia hapo. Nitaanza kukukagua. Ndo kama ndo kupekenyua pekenyua vitu, nitaanza kupekenyua. Wale wa kupekenyua tutaanza kupekenyua, tujue ni nini kinaendelea. Ugomvi tayari, na wewe umesema hutaki kukaguliwa. Cha pili kingine mimi ninacho kiangalia kwa kinachosababisha ugomvi zaidi kwenye mahusiano ni kwamba ni yani kuaminiwa na kuwa mwaminifu. Hii inakujaje? Pale nini? Pale mkaka yeye anapokuja cha kwanza kwa mdada, anachoanzaga yani kinachofuata, yani mara ya kwanza anapokuja kwa mdada, mdada anatamani kujua destination ya mahusiano ni nini. Wewe unakuja unaambia tunataka tuanze mahusiano, sawa, lakini mimi nitakuuliza destination yetu ya mahusiano ni nini? Wakaka wengi wao wanakimbiaga hilo swali, anaanza kujibu tu juu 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 tu, yani hajui mwisho wa mahusiano yetu ni nini. Mfano mimi nataka mahusiano yetu tufikie kwamba mwisho wa mahusiano yetu iwe ndoa, lakini wewe unakuwa unanikwepa kwepa, na wengi huwa hawajibu. Tayari hapo mgogoro umeshaanza, unaniuliza uliza ili iweje, sijui nini nini. Tutajua tu tumeshaanza, tutakapoendelea mbele tutajua tutakapofikia mbele. Tayari hapo ni shida. Kingine ni destination, uaminifu na kuaminiwa. Kwenye uaminifu na kuaminiwa tunaangalia hapo, tunaamini kwamba mkaka ameumbiwa tamaa. Mimi niko na wewe kwenye mahusiano, ninachotamani zaidi ni muda wako, communication. Wewe communication unasema kwamba ni utakuwa nini, uko busy, unaandaa mambo yako, una plani vitu vyako.
Uko busy.
Sasa yani hapo tunakuwa tunaendaje? Lazima nitakuuliza. Point nyingine umeongelea kwamba kubanwa, ulisema nini kingine? Kubana na kukaguliwa, yetu tumeshaongelea hiyo kubanwa, na unakuwa unahisi kama unabanwa, mtu akianza kukukagua, kukuulizia vitu, kukosa kujiamini.
Kosa kujiamini.
Hamna, sio kukosa kujiamini, ni kwamba nataka nipate uhakikisho huyu mtu niliye naye ni kwamba tunaenda sawa. Wakaka wengi hawapendi maswali, lakini wenyewe yani wanapenda tu muende, yani hawapendi kuulizwa maswali. Ukimuuliza maswali ugomvi tayari. Sio kwamba kuulizwa maswali ndo unakuwa yani mimi nakosa kujiamini. Sio kwamba nakosa kujiamini, ninatafuta uhakikisho. Ile ninapokuuliza maswali kuna vitu nakuwa natafuta kuvijua zaidi. Tukisema tu tuende, unaongea hichi mimi nisikujaji, unaongea hichi nisikujaji, yani mimi niwe ni mtu tu wa kuitikia wa kuitikia, haiwezekani. Pia kingine kwenye hiyo communication nini, commanding words. Commanding words ni moja ya kitu ambacho kinapelekea zaidi watu kugombana kwenye mahusiano. Ile Yani unataka kitu fulani kwa huyo ndo mchumba wako, ndo mpenzi wako, hivyo unataka kitu fulani. Aha. Wewe unapokuja yani unakuwa unaanzaje yani kumwambia? Unakuja nataka kitu fulani. Yani wewe hivyo mnaongea nilikuwa nataka hivi hivi hivi, yani zile nataka nataka, yani una ile nanili ya kuomba. Kila mtu anapenda kuombwa. Lakini wewe unakuja yani nataka nataka nataka, yani hutaki kumsikiliza mwenzako kwamba anaweza yani akatoa pointi gani au anaweza akasema kitu gani kuhusu hiyo kitu ambacho unaitaka wewe, kumsikilize kwamba wewe ni mtu wa kusema kwamba inatakiwa iwe hivi, kwa kuwa unajua kwamba mwanaume ndo kichwa cha familia, wewe ndo unataka uwe kiongozi, wewe ndo unamuongoza. Sawa sawa, najua kabisa wewe unatakiwa uniongoze na uwe kiongozi wangu, lakini kuna vitu vingine tunatakiwa tuongee, yani kila mmoja afikie mwafaka. Nataka hichi, nataka hichi, lakini wewe ulikuwa unaonaje? Au unaomba ilikuwa hivi na hivi, lakini unakuwaje? Lakini ile ukija na zile commanding word, yani commanding words zile, naona ni kitu ambacho pia kinasababisha watu wengi kugombana, kwa sababu humpi mwanamke chance ya kujieleza na yeye. Wewe kwa kuwa umeshajua wewe ndo kichwa cha familia na wewe ndo unataka uwe kiongozi, kwamba mtu hataki yeye mwanamke aongee kitu chochote au aamue kitu chochote.
Okay. Lakini pia mama ulisema kuhusiana kwamba wanawake wanakuwa na perception kubwa, akiingia kwenye mahusiano anakuwa na matarajio makubwa kwamba wewe ndio uta provide kila kitu.
Matarajio makubwa
Wewe usipoweza kuprovide anaanza kuleta command na vitu kama hivyo.
na
Yeah. Tulishazungumzia kuhusu hilo kwenye Youth Talk iliyopita, lakini tukasema kwamba hata kama haufanyi kila kitu, ila onyesha kujali kwenye vile vitu anavyokueleza kwamba anahitaji msaada, onekana, patikana, toa zadeni, tengeneza mazingira fulani ya kuwa bwana, siwezi kukupa kila kitu kama babako au kama mume wako, lakini tuko pamoja na kupenda na nini na nini, ninakujali. Sio kila kitu una nimeishia vocha. Mfano kuna scenario moja ambayo nyewe wakaka mna tabia mbaya sana. Tuko tunawasiliana, ghafla simu ikaisha ikakata vocha. Unasubiri mpaka mimi nijitafute nije niweke vocha ya buku, unakuja niuliza nini ulipatana? Kwa nini wewe usijiongeze kwamba mchumba wangu ameishiwa nini vocha, na kwa nini usijatilize pale au kwa nini usipige?
Shida ni kwamba hata kipindi siko na wewe ulikuwa unawasiliana. Kwa kuna namna ulikuwa mahali fulani unapata hiyo vocha. Kwa hiyo nikitulia hivyo manake niko na kuvutia ili kuweza kujua upendo wako umefika katika level gani. Wewe pia unajali, unaweza ukaacha vitu vyako vingine ukathamini muda wangu ukanipigia. Lakini pia kama unakumbuka nilikuwa na note point za dada zote. Tukizifuatilia zote na watazamaji tukizifuatilia, tunaona tunarai kwenye high perception. Yaani vyote anavyozungumza dada ni matarajio yao. Na ukimfuatilia vizuri dada kati anazungumza pointi zake, alikuwa anakubali ya kwamba mwanamke ndo chanzo kikubwa cha migogoro kwenye mahusiano. Hebu tuangalie, mfikirie, kwa sababu anaanza kwanza kutoa perception, alafu anakuja katika solution ya kuitengeneza inaleta mgogoro. Kwa mfano, anatarajia tukiwa kwenye mahusiano nitampa muda. Hayo ni matarajio. Umenipata? Na hayo matarajio sio muda ambao tunaozungumza huu muda wa kuzaliana mambo poa mzima mzima. Yani wanakuwa na ile perception ya kwamba mimi natakiwa kuwa taking over kuliko kitu kingine. Yani at the moment nimekucall you have to respond on time. At the moment nimekutext you have to respond on time. Kwa akikosa hizo responding anakuambia kabisa anakosa uaminifu juu yangu. Kwa hapo chanzo cha matatizo sio mimi, ni ile perception yake ya matarajio makubwa juu yangu. Okay. Kwa mfano amezungumza swala zima la nani? Amezungumza swala la kuaminiwa na kuaminiana. Lakini ukiangalia yeye maana yake mimi at the moment mimi nakuja kukutongoza nimekuamini. Yaani hilo ndio unatakiwa kujua. Hakuna mwanaume ambaye amwamini mtu kwenda kumwambia nakupenda. Yaani kama
Inatokea
tuelewana. Hata ikitokea moment mimi nimekuacha, sio kwamba sikuamini. Yaani kile kitendo cha kukufuata tu kwambia nakupenda, nakuamini. Kwa nini sijaonana na dada mwingine?
Kama umekuja kwa tamaa, kama umekuja kwa tamaa.
Nimekufuata wewe. Sasa hapo tunakuja kuangalia percent. Percent kubwa ya wanaume, nyie ndio mnatutengenezea tamaa. Amezungumza dada, amesema okay, mimi naona hauniamini, haunipi time, naanza kuja kukuinspect. Mimi nasema sasa huyu dada anayenikagua mtakwenda ananipotezea muda.
Mimi na mambo mengi ya kufocus. Alafu kila muda wote anataka nimpigie. Mara niko naongea na simu za kazi. Wewe utajua mimi ni winga. Haya, mimi ni winga Kariakoo. Mimi ni winga Kariakoo. Na winga muda wote nakuwa eneo wote haya. Wewe winga Kariakoo. Sasa unategemea ndio kwa katika. Mimi ni winga Kariakoo.
Kwa nini asijue?
Anajua, unajua issue ni nini? Issue tunapotofautiana ni matarajio. Sio kwamba vitu hivi havitendeki, ila vitu ni matarajio. Kwa mfano, ikitokea labda mimi nimemfuata mdada, nimemwambia nampenda sana, alafu dada akatarajia kwamba katika upendo wetu sasa hivi tayari nitakuwa napata hela ya kusuka, nitakuwa napata hela ya viatu vipya, fashion mpya. Hayo ni matarajio ya mtu. Unanielewa? Sasa mimi nikifika hatua nikashindwa kumpa vile alivyonavyo kwenye akili yake, anajua mimi kabisa huyu anipendi. Kwa sababu yeye hakutengeneza upendo, yule alitengeneza. Na wanawake wengi wanaingia kwa mwanaume sio kwa sababu wanampenda. Wanawake wengi wanaingia kwa mwanaume kwa sababu wana matarajio kwa huyo mwanaume. Ndio maana mwanamke siku zote, mwanamke mwenye akili timamu huwa hampendi mwanaume kwa sura, kwa tabia. Cha kwanza huwa anaangalia mwanaume huyu ni nani kwa wakati huo, ni presentable. Siku nikitokea nikasema huyu ni mchumba wangu, watu watanielewa. Unaelewa? Wanakuja kuangalia, okay, position alionao sasa hivi kwenye jamii ni position ipi? Mwanamke hapendi tu from nowhere. Ukiona mwanamke anapenda from nowhere, huyo hapo anakuwa maana yake ana dalili ya kuja kuachika mbeleni, hana future. Lakini mwanamke mwenye future anamwangalia, okay. Huyu mwanamke anaitwa fulani. Okay, sawa. Okay, ana nini sasa hivi? Okay, huyu mbona kwenye jamii anafanya hivi na hivi na hivi. Ah, what is the future? Future yake ni nini? Okay, namuona sasa hivi ana duka. Maana yake akiwa na duka kuna siku atanunua uwanja, kuna siku atajenga. Kwa tutakuja kuwa na nyumba yetu. At a moment vile vitu vyote vinavyounganisha vinamfanya mwanamke ampende mwanaume. Umeelewa? Kwa sababu hakuna mwanamke anayempenda mwanaume. Hata Biblia imethibitisha kwamba kazi ya mwanamke ni kutii, alafu kazi ya upendo ni ya mwanaume. Maanake at a moment mwanaume anapokupenda wewe unatakiwa kuobey. Ile wacha kuobey, yeye mwanaume ana observe kwamba huyu ananipenda. Yaani wewe hutaki kumwambia mwanaume unampenda. At a moment unamtia anachokisema, maanake una present upendo ambao anakupenda. Sijui unanielewa?
Biblia imesema kwamba nyie sisi tuwatii, sawa?
Sisi haya maanake nini?
Si nyie mtupende, lakini haimaanishi kwamba sisi tusipende kabisa.
Sijasema kupenda kabisa. Nimesema wewe mtu ambaye unamtii maanake unampenda. Unaelewa? Ndio maana ukiwafuatilia wahubiri wengine wanasema sio responsible ya mwanamume mkiwa kwenye mahusiano, sio responsible ya mwanamke kumpa mwanaume gift. Ni responsible ya mwanaume kumpa mwanamke gift. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ana show love. Maanake kinachotakiwa kwa mwanamke ni kuobey.
Kwa kushow love ni kwa mwanaume tu, mwanamke hataki show love.
Through your obedience, ule utii wako ndio unavyoonyesha sisi tuna upendo. Ndio
Show you obedience.
kwa mfano, nataka niwape mfano. Okay, nimezungumza swala la mawasiliano.
Tusikague simu.
Nimezungumza muda wa mawasiliano. Tuongelee muda wa mawasiliano. Mimi nimeshakwambia okay, sasa mimi muda wangu niko busy. Niko hivi na hivi na hivi. Mimi ni winga wa Kariakoo na mimi sio winga. Mimi sema winga wa Kariakoo. Okay, tuwasimu. Nyote winga wa Kariakoo. Winga wa Kariakoo muda mwingi yuko busy na simu, ndio? Ameshakwambia mimi muda wangu utakuwa ni huu na huu na huu. Kile kitendo cha wewe kuamini katika kile kutii katika kile anachokwambia umeshow love kwa mwanaume.
It's okay.
Kwa mwanaume akiona toke huyu hapa ni anajua kabisa saa 6 na saa 7 niko busy. Saa 8 namtafuta. Muda huu niko busy, muda huu niko naye anaombea. Alafu hamna maswali yanayokuja, mwanaume anasema huyu mwanamke ananipenda.
Wewe unataka kutoa hey, wewe unataka kutuambia kwamba challenge zote za kwenye mahusiano sisi tu ndio yenye shida. Kwa sababu hatuobey.
Hapana, hapana. Nilikuwa hapo niko kwenye upande wa mwanamke. Wa mwanaume bado sijaja. Nilikuwa namthibitishia kwamba dada vyote alivyoviongea alikuwa ana conclude kwamba 75% ya migogoro mingi kwenye ndoa hata kwenye mahusiano inaanziwa na mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na perception. Yaani shida ni yaani sisi wanaume tunapokuja hatuji na perception. Unaelewa? Yaani mimi nikija kwako siwazi kwamba utanipa hela. Nikija kwako siwazi utaninunulia kiatu. Nikija kwako siwazi eti kwamba utanifanyia kitu. Mimi nachokuja kwako najua ukinipenda mimi nakufikisha mahali fulani. Kwa sababu mimi si nimebeba maono. Wewe umebeba maono.
Na wewe.
Mimi nakushirikisha maono ya ndoa. Wewe una maono yako labda ya kuwa mwinjilisti sawa, lakini nazungumza maono ya ndoa, hatima ya familia, mimi ndo najua. Kwa mimi ndo nasema kwamba nitaoa mwakani.
Yeah.
Wewe huwezi kusema utaoa mwakani.
Yeah, sure.
Kwa mimi ndo nimebeba maono. Kwa mimi ninapokuja najua anachokifanya. Ila wewe ndo unatengeneza matarajio kwangu. Ndio maana wanawake wengi, hebu angalia migogoro mingi ya mahusiano. Moja, utakuta hanipi muda, hanijali. Ukisema hakujali nini? Mwanamume gani imepita mwaka hajaleta zawadi? Unaelewa? Unadhani kama asingekuwa na malengo ya kupata zawadi, hiyo kesi ingekuwa? Assume kwamba wewe unanipenda au umempenda mtu alafu una malengo ya kupata zawadi kwake, hiyo kesi ndio ipo.
Hai.
Ilianza kuwa na mama. Ndio. Haya, okay, tuondoke hapo. Haya, tuje kwenye swala la wivu. Maanake kitendo cha mimi wewe kuto kuniamini, maanake hata siku nakwambia nakupenda ukuamini nakupenda. Ndio maana uniamini.
Nilikuamini, lakini kuna vitu ambavyo unafanya vinanionyesha kwamba mimi huyu kijana ameanza kubadilika, sio yule.
Haya, nikuulize swali. Unajuaje hivyo vitu ulikuwa unafanya hata before? Yaani ndio nini ndio maisha. Haya, tuchukulie mfano mimi ndio maisha yangu sijibu SMS. Kuna watu kuna namna hiyo, kuna nature ya watu kama hao ambaye ni mzito kupokea simu, ni mzito kujibu SMS. Kuna nature ya watu kama hao. Unaelewa? Hapa mimi ndio nature yangu.
Na upigi simu pia.
Ni mzito wa kupokea simu, wa kuongea kwenye simu.
Tuonane basi.
Ngoja kwanza. Another second. Tuje kwenye mawasiliano. Tuachane na face to face. Tunakuja kwenye simu. Kwa sababu umesema si unipi muda wa kuchat, unipi muda wa kuongea, mimi ni mvivu.
Sawa. What is the alternative?
Tunaona kwa mara moja kwa wiki, utafurahi. Si bado ndio migogoro.
Lakini
Na simu nakimbia uchumba kwa nini? Mimi mwanaume napokuja kumuona mwanamke, yaani ni cost. Yaani ni tu kile kitendo cha kuja kuonana na wewe face to face ni cost. Tena sio ya kitoto kwa sababu wewe huwezi kukubali mimi tukaonana barabarani.
Lakini mahusiano
Kwenye flyover pale tumekaa chini tunapiga story tukakubali. Tunakutana kwenye flyover pale kwenye vile vijio vya bodaboda. Tumekaa tunapiga story sasa. Mbona mtu wako utakubali?
Haiwezekani. Kwa kununua ya jero.
Subiri, huwa hamwazi soda. Ngoja niweke kitu clear. Unajua kuna kitu kinaitwa perception, alafu kuna kitu kinaitwa uhalisia. Unajua hatuishi dunia ambayo tuko labda katika vacuum area kwamba hamna watu wanaishi. Watu wanaishi na tuna observe. Unaelewa? Na sio tu ku observe, tunapata hadi mafunzo. Unaelewa? Na mimi siwezi wewe sio muuni na mimi sio muuni, tukutane tu babani tukaa, lazima nikupigie simu, tukae mahali safe. Tunapata chakula tukiwa tunafanya nini?
Sio lazima chakula. Sio lazima chakula.
Tuchukulie soda. Amini ni jeo ni hela. Nashukuru Mungu mimi ni mhasibu by profession. Na nimesoma uchumi. Unajua tofali moja Dar es Salaam ni 1200 imekufikia site. Tofali Soda sasa hivi ni 700.
Moja.
Si ndio? Soda mbili shilingi ngapi?
1400.
Piga mara tatu kwa wiki. Umenunua sasa sio ilikuwa hapa. Kwamba mnatengeneza perception kubwa. Yaani mngekuwa na zile perception za kawaida kwamba okay, ni nani nimempenda. Yaani wewe tufocus kwenye kitu kimoja ni ndoa. Tusingekuwa na migogoro.
Lakini nitajuaje kama huyu tumefocus kwenye ndoa?
Nini? Kwa sababu kwanza nimekutongoza.
Unitongoza yaani na kichana tongoza.
Wewe
Mimi nakutatisha. Yaani issue ni kwamba mawasiliano mnayozungumza nyinyi. Unajua tuna grade mawasiliano, unaelewa? Yaani hakuna mtu yoyote chizi kwenye mawasiliano akapita siku kwenye mahusiano akashindwa kumtumia mpenzi wake mambo, unaendeleaje?
Wapo.
Hapana. Ni percent tujuange ni kama 5-10 katika wengi. Sasa tukishasema percent ndogo, unajua katika sehemu yoyote wakosefu wapo. Ila sasa tunaangalia kwenye wingi. Unajua tunaposema Tanzania ni maskini, wako wakina Mo Dewji, Wapo tuna Bakhresa. Lakini kwa nini Tanzania ni maskini? Kwa sababu percent kubwa ya Watanzania 80% ni maskini. Kwa hiyo tunaposema wanaume hapa hatutazungumzia overall Tanzania au duniani, tunazungumzia kwa percent kubwa ya wanaume. Sasa ngoja niwape just challenge moja. No, niwape challenge moja. Niwape challenge moja labda. Na itakuwa vizuri ungenijibu challenge moja. Nikupe challenge moja. Okay. Hivi unadhani wivu huo unatokea wapi kwa mwanamke? Assume mimi nakaa Dar es Salaam. Tumekubaliana tuko Dar es Salaam, labda tulikuwa chuo. Tumekubaliana kwamba tuingie kwenye mahusiano, si ndio? Haya, bahati mbaya Mungu akatupa neema tukatenganisha vituo vya kazi. Mimi nikabaki Dar es Salaam, ukaenda Singida. Chanzo cha wivu kinakuwa wapi hapo kwenye mimi na mpenzi wangu? Labda wewe mwanamke unapata wivu wapi ambao unakusababisha wewe na wivu kwa mwanaume ambaye yuko Dar afu yuko Singida? Labda tuanze hapo. Yaani tuanze kumwisi kwamba huyu hanipendi huyu. Ana mwanamke mwingine na unioni, hatuonani.
Okay,
Cha kwanza ni communication.
Communication. Hii communication ipi? Ya za asubuhi.
No, hata hiyo ni sawa.
Ehe.
Sasa wewe siku nzima unitafute, unijulie hali. Kama hivyo wiki unavyosema wewe uko busy, huwezi ukapokea simu, ni mzito kupokea simu. Sasa mimi hapo najuaje?
Kwa kumbe tu conclude kwamba mwanamke yoyote akiwa anasalimiwa za asubuhi akachati na mpenzi wake SMS 5 kwa siku, hawezi kuwa na wivu kwa mpenzi wake wakiwa distance ya
No.
sawa nini?
mbali.
Sawa hivyo nini?
Tu conclude hivyo.
Tusiconclude. Ila
Kuna pasenti
Kweli.
tuweke yaani hapo manake ile kwamba ile kulalamika
Percent kubwa.
kuna pungua.
kunapungua.
SMS 5.
Sio tano hata mbili. Yaani kuna ile kwamba nijue kinachoendelea kwenye maisha
Mimi nataka nimeweka 5. Nimeweka 5 tu labda kwa mfano, labda niweke na mfano, huenda hamnielewi, labda mambo poa.
Sawa sawa.
Labda kama tumeokoka, Bwana asifiwe.
Amin.
Amen. Si ndio? SMS ya pili, unaendeleaje? Naweka mfano, naomba muelewe mfano wangu na mujibu kulingana na mfano wangu.
Okay.
SMS ya tatu, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Na mimi huku Mungu ananiponya, niko vizuri. Kuna changamoto gani? Bwana, maombi mbili tatu tatu, tuendelee kuomba Mungu atatusaidia. Basi kazi njema. Siku ikaisha. Una uhakika hapo mtu anaonea huyo?
Naona haiwezekani.
Haiwezekani.
Unaona sasa kumbe tunapozungumza mawasiliano hapo tumejifunga, hatuzungumzi kuto kuamka kwa sababu hakuna mwanaume kichaa anayeamka amsalimie mtoto wake.
Haiwezekani.
Ila nyewe mna level zenu. Yaani ukiona SMS 70, 60, 50, yaani unajua unafanya nini sasa hivi? Ndio namaanisha cha angalia shida ya kurudia.
Hamna. Hamna jamani, asubuhi mmeamkaje? Jamani, hata chai
Ndio maana pesa tunayofanya. Sasa hivi unamaanisha ndio naweka unga kwenye maji.
sio hivyo.
Nisimwelezee, maana mimi huyu kijana ananishika kwa jina.
Sio hivyo jamani, communication tunayoongelea sisi ni ile asubuhi mtu unamjulia hali, umeamkaje, hivyo hivyo. Kama ni kazi njema, kazi njema, mmeenda huko. Mchana, hata mchana na yeye nayo mchana ukipata muda mtu ujulie. Usiku hata umetoka kazini huko mtu hata mwambia unaendeleaje sasa hivi za jioni, ah, mimi nimeshatoka kazi, basi basi, kama ni usiku mwema hivyo watu mmemaliza, siku imeisha.
Kama mna story kila siku umeamkaje?
Kama mna story, umeamkaje?
Mchana
Tofauti tofauti.
tuzungumze, sisi sio maadui sawa, tunahusiana. Unaona maana ya kuhusiana? Maana yake we relate me and you, sawa? Kwa tuzungumze, kuna mambo ya kudiscuss to discuss, mambo ya maisha ya mbele to discuss. Sio kila siku good morning, good afternoon, good evening.
Good morning.
Wewe sio wewe, hatuhusiani hapo, tunacheza maisha. Kwa kama tunahusiana tuhusiane, kama hatuhusiani tusihusiane. Maana hiyo good morning hata baba yangu ananipa, rafiki yangu ananipa. What is the difference between me and you?
Iwe, ya, ndo hicho sasa.
Tofauti yako na vijana wengine ni
Kwa tofauti ndio hiyo ungekula jana.
sio umekuwa ni kabisa. Okay jamani, mambo ni ya moto, ni ya moto, ni ya moto. Sisi tunasema hapana, ni wanaume na wanaume wakataa kabisa, anasema ni nyie ndio wenye migogoro. Naomba nimkaribishe kocha, yeye aje atuambie kati ya wasichana na wavulana na nini ni mkorofi. Karibu sana kocha. Hey, amebaba chumba, mimi inabidi tukae kidogo tuzungumze.
Ah, mimi hapana. Chumba ya kazi.
Okay. Na nafurahi sana kwa ajili ya Kaka Memo pamoja na dada Eliza. Hongereni, majadiliano ya moto kweli kweli, na nilikuwa nasikiliza kwa umakini sana, na mimi kama coach nitakuwa nina mambo kadhaa ya kusema kulingana na hii mada. Najua hii mada inagusa hisia kwa sababu unagusa mambo ya jinsia za watu, unagusa wanaume, unagusa wanawake, kila mtu anatamani huenda angekuwa sahihi katika engo fulani. Lakini kuna vitu vingi ambavyo panelists wameweza kugusia ambavyo ni vitu vya msingi sana. Kwa mfano ishu ya matarajio, ishu ya matarajio. Na hii ni point ya msingi sana kwamba watu, mimi nitaanzia hapo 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 nitaanzia, nisipanga pointi zangu, nitaanzia hapo hapo. Mara nyingi tunapoongelea vyanzo vya migogoro kwenye mahusiano, kitu cha kwanza kabisa mara nyingi ni matarajio. Sasa matarajio yanatengenezwa na nini? Yanatengenezwa na lengo la mahusiano. Umeona eh? Yanatengenezwa na lengo la mahusiano. Sasa ili tuweze kujua jinsia gani inasumbua zaidi kwenye hili pengo, lazima tuweze kujua kwanza ni jinsia ipi inatambua malengo ya kuingia kwenye mahusiano. Nadhani wote tunaweza tukawa tunajiuliza, je, kati ya wanaume na wanawake wakianzisha mahusiano, ni kundi lipi ambalo linatambua lengo la mahusiano? Na lengo la mahusiano nalolizungumzia simaanishi lengo zuri au lengo baya, ila lengo.
Okay.
Kwa sawa? Kwa sawa, eh? Tumeanza kwenda eh? Okay. Sasa lengo kwa mfano, sawa? Kwa mfano, watu wanapokuwa wanaingia kwenye mahusiano, sawa? Kipimo mojawapo cha mwanamke ili kumpima mwanaume kama huyu mwanaume anamfaa huwa ni eneo la kuhudumiwa. Ndio? Mbona kama mnaguna? Semeni.
Ndio.
Ni kweli, si ndio? Kipengele cha fedha kwa lugha nyepesi. Sawa? Lakini kwa upande wa wanaume kwa asilimia kubwa katika mazingira yetu ya sasa ni eneo la sex. Kwa sababu nikipokea malalamiko kuhusiana na wanawake, asilimia kubwa kama mtu akianza kulalamika, kipengele cha fedha hapa mara nyingi kipo. Sijasema mara zote, nimesema mara nyingi, mara nyingi hiki kipengele hiki. Nasikia oh, hanijali. Hakujali vipi? Nasikia oh, sijui hata nikiwa na shida hawezi kunisaidia, nikiwa sijui hajawahi kuletea zawadi. Vikolokolo vingi vinaingia hapo katikati. Alafu mambo mengine haya yanafuata, maswala sijui hanipi muda, maswala sijui hawasiliani na mimi vizuri, sijui nini. Na nimekuta wanawake wakati mwingine wanachanganya sana, kwa sababu unajua kuna wakati mtu anaweza akakuhudumia lakini hakupendi. Unaona? Wakati mwingine mtu anaweza akawasiliana na wewe kwa sababu pia hakupendi. Kwa kipimo, unaona kipimo cha kupenda kiko wapi? Hapo sasa. Sasa hii ndio kipengele ambao nataka nishughulike zaidi na wanawake. Hii kitu naona wanawake inawasumbua. Hawajajua kipimo cha upendo ni kipi. Wanapenzi sana na vitu fulani fulani ambavyo vipo katika kuonekana, ambavyo ni kweli wakati mwingine vinaweza vikaonesha upendo, lakini wakati mwingine ndio vinavyokuja kuwapoteza. Sawa? Sasa kama mnahusiana na wakati mnaanza mahusiano, wakati mwingine huwa ni ngumu kukaa kukubaliana kwamba unajua tunaanza mahusiano kwa sababu tutafunga ndoa. Mara nyingi ni ngumu, ndio? Especially kwa nguvu ya mahusiano ilipo, mara nyingi watu watajikuta wameshaanza kuhusiana. Sasa wakishaanza kuhusiana, mara nyingi nimekuwa nikiona wanawake tayari wanajua kwamba hapa kinachofuata ni nini?
Ndoa.
Ndoa. Mara nyingi. Kwa demand ya ndoa inaanza kwa mwanamke, sawa? Demand ya ndoa inaanza pale anapoanza mahusiano. Lakini kwa mwanaume ni tofauti sana. Sawa? Ni tofauti sana. Yaani mchakato wa mwanamke kuanza kuifikiria ndoa unaanza pale mahusiano yanapoanza.
Umenitongoza ili we.
Sawa?
Wewe.
Lakini kwa mwanaume, sawa, kwa mwanaume, yani wakati mwanamke mahusiano yanaanza anasema sasa mchakato umeanza, sawa? Yani kama yeye yupo kwenye 90%, mwanaume anaweza akawa yupo kwenye 20%. Sasa nitasema kwa nini? Taratibu tutafika. Taratibu tutafika. Kwa nini? Mwanamke anakuwa na imani ya haraka sana, hasa ikitokea ametongozwa na amempenda huyo mwanaume. Kwa anaanza kuiona ndoa, imani inajengeka haraka. Sawa? Lakini mwanaume inachukua mchakato mrefu sana mpaka kufikia hatua kusema kwamba sasa hapa huyu mtu namuoa. Kwa sijui niwekaje Kiswahili, lakini kwa mwanamke akitongozwa anajua kwamba sasa ndoa inakuja, lakini kwa mwanaume akitongoza ni kama maisha ndio yameanza. Sijui naeleweka vizuri. Natamani nitafute lugha nzuri, lakini nitaiweka, nitaelezea, tutaelewa tu. Sawa? Yaani kwa mwanamke akitongozwa, kama ingekuwa ni kazini anasema you are hired, yani umeajiriwa. Ila kwa mwanaume akitongoza, hiyo ndo interview sasa.
Mimi naona zangu share pale.
Yaani wakati unaona umeajiriwa, mwenzio anaona interview. Huyu hapa mwanaume anaelewa ninachokisema.
100%.
Umeona? Kwa hiyo huyu anajua ameshapata ajira, huyu ndo kwanza ameanza kucheki. Umeona? Sasa shughuli inakuja hapa kwenye kuja kumeet matarajio. Matarajio. Sasa kumbuka, mwanamke ana matarajio yake na mwanaume ana matarajio yake. Sasa naanza kwenye vyanzo vikuu vya migogoro hapo kwenye matarajio sasa. Sawa? Kwa mfano mwanamke anapenda kuhudumiwa. Sawa? Lakini hajiulizi mwanaume akihudumia anataka nini?
Na pale inapigia vizuri.
Sawa? Nadhani mnakumbuka kwenye baadhi ya youth talk zilizopita nilisema kwamba mojawapo ya demand ambayo mwanaume ataihitaji akikuhudumia ni sex. Haikwepeki. Ataitaka iwe direct au by any means. Amesema au hajasema. Lakini mazingira ya expectation yakishakuwa yapo juu kwenye fedha kwa mwanamke, automatic matarajio makubwa ya mwanaume yatakuwa kwenye sex. Kwa sababu nini? Mwanaume ameinvest, what are you investing?
Sinampigia simu.
Kumpigia simu kwa nini apigi?
Unainvest unapiga simu.
Yeye apigi.
Mama mwenyewe ananipigia.
Yeye pia anapiga. Sawa? Kwa sababu nini? Tunakuja kwenye uthamani, sawa? Tunakuja kwenye uthamani wa vitu. Ndio maana kama wanawake wanataka kupunguza au kuondoa kabisa hizi ajenda kwamba wanaume wanataka sex, lazima wanawake wajifunze kujitegemea wakati wa mahusiano.
Good. 100%.
Lazima, lazima.
Sio kwamba tunafunza kutegemea, mnaogopa majukumu. Cheko ulipofurahia.
Sasa unajua
Hataki kutoa hela.
nagusa, sawa, nagusa eneo la umri wa mahusiano pia. Umri wa mahusiano, sawa? Umri wa mahusiano. Umri wa mahusiano una kipengele muhimu sana ambacho kipengele hiki wanawake wanakisahau sana. Umri ndio kwanza mahusiano yameanza leo, yameanza jana, yana wiki moja, yana mwezi mmoja. Wewe ushapeleka ajenda mpaka za nyumbani kwenu. Mama yangu mgonjwa, unataka hela. Mimi sina ada, unataka hela. Sijui nini na nini, unataka hela. Akidai sex, oh, mwanaume anataka sex kabla ya ndoa. Wewe mbona umechukua hela zake kabla ya ndoa? Why you don't see that? Naenda.
Anatakiwa msubiri kuhudumiwa baada ya ndoa.
Naenda.
Sio baada ya ndoa.
Wangapi?
Nimeelewa coach.
Kwa
Naogopa mtoto coach tena huyu jamani.
hiyo hitaji, sawa? Hitaji La msingi linatokana na umri wa mahusiano. Kwa hiyo kama wakati mahusiano yameanza, sijui yana wiki moja, yana mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, sawa, usimweke kwenye position ya mwanaume kukuhudumia, kwa sababu ukishamweka kwenye wajibu na yeye atakuweka kwenye wajibu. Na wajibu gani ambao mwanamke atafanya kwa mwanaume?
Udeki.
Kudeki. Watu wanaishi ghetto na kudeki wanadeki. Watu wanajua kudeki. Kwa atakitafuta kitu na wewe kwako anakitafuta. Kwamba ni kitu gani na yeye ambacho angalau kina value. Kwa atakimbilia kwenye sex. Naongea vitu halisi sana. Ndivyo ilivyo. Sawa? Ndivyo ilivyo.
Ilivyo.
Kwa hiyo naongelea umri wa mahusiano, si ndio? Kwa umri wa mahusiano ukiwa mdogo, wanawake wajifunze kutulia.
Sawa.
Ukiletewa big bomb, pokea kwa nguvu zote, sema thank you my man. Big bomb ya 200, si ndio?
Same man.
No. Big bomb haikuwa imekuja. Kutulia bwana. Si ndio? Imekuja.
Oh my God. Yeah.
Sawa. Kama ambavyo mwanamke hatakiwi kuwa forced kutoa sex, ndivyo pia mwanaume asiwe forced kuhudumia mwanamke. Hapo balance inakuwa imenyooka. Sawa. Unajua jamani, juzi nilikuwa naangalia clip moja. I said kuna jamaa ameingia kwenye mfumo fulani, sijui ni mfumo wa vyoo ule. Ameingia huko ndani, afu katulia mle kama dakika moja, afu na mwenzi huko kwa nje anamsubiri. Unajua inatisha. Afu jamaa baadaye kutoka. Nasema hii ndio namna wanaume wanatafuta hela. Hata kama ingekuwa ni huku, unajua huku ya wanaume inapatikanaje? Mtu anataka aje aikinge tu.
Aikinge.
Unaona? Anataka aje afanye nini? Aikinge tu. Haya, na wewe toa sexy. Okay. Na hii hela nimesha kuonesha. Kama unataka kujua kwamba mimi ni mwanaume ninayeweza kuwajibika, sio nikupe hela. Twenzetu site. Nikakuonesha ninapopambana, ninapobeba tofali. Twende site. Si unataka kujua kama ni responsible man? Twenzetu site. Twenzetu kazini ninapofanya kazi nikakuoneshe hata masaa mawili matatu, ona. Kama anafanya soft work, kaa hapo kwenye kompyuta nikuoneshe. Wewe unapopiga kazi, fanya hivi nafanya hivi. Miamala hii hapa inaingia. Kama ni physical job, twende kazini nakuonesha ninavyobeba tofali, ninavyochimba mitaro, ninavyofanya hivi.
Bua vyoo.
Kwa sababu mwisho wa siku kujua kwamba mwanaume ni responsible ni namna mwanaume anafanya kazi.
Unaweza ukawa unafanya kazi lakini hauprovide kwa family.
Sasa hauprovide kwa family, sawa? Hivyo hivyo mwanaume atajiuliza, wewe utakuwa responsible kiasi gani kwake?
Na unajuaje siprovide kwa family?
Yeah. Na kwa nini wewe na mtazamo huu?
Wakati nafanya kazi, hela za nini?
Na unataka kudhibitisha kwamba ninakupenda. Lakini wewe utanithibitishia nini kwamba unanipenda?
Sitakwambia nakupenda.
Kwa hiyo mimi unaona sasa tatizo lako kulia. Tatizo lako kuja kwamba mimi ukiongea ni kuamini, lakini mimi nikiongea usiniamini.
Lakini nyie ni provider.
We are providers but not in relationship. Sawa? Na hiyo concept pia ya provider niliwahi kusema siku moja. Nitakuja kuelezea siku nyingine kwa kina. Tusielewe vibaya. Sawa? Tusielewe vibaya nafasi ya baba. Niona wakati mwingine wanaume wanapitia kwenye manyanyaso makali sana, mambo yakienda vibaya kwa sababu ya watu kutokuelewa vizuri maana ya kuwa head, maana ya kuwa provider, maana ya kuwa source ni nini. Sijui unaelewa? Wakati mwingine provider haina maana mpaka aende akatafute hela ndo alete ndo awe provider. Sometimes kukuonesha wewe njia ya kuleta hela, he is a provider.
Yeah. Amen.
Umeona imeanza kwenda, eh? Imeanza kwenda, eh? Umeona? Umeona? Umeona hiyo? Hiyo ndo maana ya kichwa. Ndio maana yule mwanamke wa Mithali anaamka asubuhi, Anashona, si ndio? Anashona. Anashona kwa ajili ya nani?
Wafanya.
Ya familia. People don't see that. Watu hawajui. Ndio maana naambia siku ile, wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye kuprovide kwenye familia. Kwa hiyo ukisema tu concept kwamba man is a provider, man no, bibi zetu walilima mashamba, bibi zetu walikamua ng'ombe maziwa, wakauza, watoto wakasoma, wajukuu wakasoma. Bibi zetu, siongelei babu zetu, bibi zetu, they were providers.
Wanaume walikuwa wapi wakati huo?
Sasa ndo tunaenda taratibu, ndio maana huwa napenda kwenda kutoa tafsiri taratibu ili watu waweze kunielewa. Unaelewa? Watu waweze kunielewa. Ndio maana majembe ya kipindi kile au ng'ombe za kipindi kile kwa wanawake sasa hivi, sasa kipindi kile wanawake walikuwa hawajasoma, sasa hivi wamesoma. Jembe la mwanamke kwa sasa hivi ni kwenda kazini, wengine wamesoma, wengine sijui ni maengineer, wengine sijui ni walimu, wengine ni manesi, sijui nini. Wanapata fedha, si ndio? Kwa zile fedha zinaenda wapi?
Wafahamu. Wanawake wengi kwenye vikoba.
Unaona? Zile fedha zinaenda wapi? Kwa hiyo kwa sababu wametengeneza yale mazingira kwamba man will provide. Wanaishia hapo. Lakini siongelee leo mambo ya nini? Ndio nataka nirudi kwenye msingi huu.
Yapo.
Sawa? Kwenye msingi huu kwamba mwisho wa siku, sawa? Mwisho siku mkiwa kwenye mahusiano, sio jukumu la mwanamke kutoa seksi wala sio jukumu la mwanaume kuhudumia.
Sawa.
Bado upendo wangu ndio ukupe, yaani usijiwekee ni haki.
Yes.
Hata kama umuelewi kocha, sio kwamba tusitoe, tunatoa, ila usijiwekee haki.
Yeah. Haki.
Kwamba sipotoa natakiwa kulia.
Yeah. Shida iko hapo. Kwa kupenda, sawa? Kwa kupenda, umeona? Na ndio foundation, sawa? Ndio foundation ya mahusiano inapotakiwa kujengwa. Mtu akishakuoa, sawa, ni lazima, kwa sababu ameingia kwenye wajibu.
Yes.
Lakini vipi kuhusiana kwamba sawa, umeongelea umri wa mahusiano.
Yeah.
Achana na ile ya mahusiano ambayo bado yako early stage.
Sawa.
Tumeshafika kwenye mahusiano na miezi 6 huko plus. Yaani yamekomaa in short na tumeshaelewana. Lakini sasa napata shida. Achana na hii kama nakuomba kiatu, sijui wewe ni huu ni ujinga na utoto wa wanawake baadhi. Lakini nimepitia very critical issue. Example, mama yangu anaumwa. Nahitaji kwenda na sina hela. Mtu wa karibu kuonana naye ni nani? Ni wewe, mchumba wangu. Nakwambia bwana, naomba uniassist, unipush, natakiwa unisaidie, uniwezeshe. Alafu
Urudishe.
unadikachi. Halafu natafuta mtu mwingine ambaye tu hatuko in a relationship ananisaidia. Then mimi unataka nikuweke kwenye kundi gani? Kwa nini nisianze kuwaza kwamba huyu kijana anashindwa kuthamini nini hisia zangu na anashindwa kunisaidia?
Wewe ikitokea mwanaume anauguliwa na mamake akaja kwako kukueleza, unaweza ukamsaidia?
Ndio.
Ndio.
Okay. Kama unaweza kumsaidia, you are in a good position. Sawa? You are in a good position. Lakini si kwa wanawake wengi. Sawa? Si kwa wanawake wengi.
Wengi.
Kwa issue hapo inayokuja kuguide hicho kitu, sawa? Hata sio mahusiano, ni utu.
Okay.
Unaelewa? Huo ni utu, yaani kwa ni swala la ugonjwa. Si unaelewa vizuri? Ni swala la nini? La ugonjwa. Mwisho wa siku hata anapokusaidia hataki kusaidia kwa sababu mpo kwenye mahusiano.
Yeah. Nadhani kocha yupo vizuri kwa sababu akusaidia atadai.
Yes.
The issue ni mahusiano kwamba nimekusaidia umeenda kwa mama yako.
Yeah.
I need you. Don't get.
Yeah. Mwisho wa siku inakuwa ni business.
Yaani hata kama nina shida.
Yeah, sawa, kwa sababu vitu ndio maana tunazungumza. Sawa, ndio maana tunazungumza. Kwa sababu ndio maana kuna siku niliongea hapa ila ile point kama haikueleweka vizuri, lakini nilisema kama inawezekana. Sawa? Yaani kama inawezekana, si ndio? Huyo mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano, if possible, tegemea na upo mazingira gani, sawa? Lakini kama kuna mazingira fulani ambayo yanakuhitaji wewe aweze kuspend hela nyingi sana kwako, hicho kitu ni bora ukakiepuka.
Yes.
Sawa? Ni bora ukakiepuka. Kama una ndugu au kama una watu wengine au kama unaweza hata kuchukua mkopo na ukapambana, take it.
Sasa nitajuaje kama Huyu mwanaume anaweza wa kunihelp mimi kwenye changamoto zangu. Yaani mimi nikakopa wakati kuna mwanaume ana hela ana spend.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini umefanya hivyo? Sawa. Unajua ni kwa nini umefanya hivyo? Ni kwa sababu ya mtazamo ambao umeshajengeka.
Yes.
Sawa. Ni kwa sababu ya mtazamo ambao umeshajengeka kwamba he must do it. Sawa? He must do it. Assume the same problem. Kama haupo kwenye mahusiano, ningefanya nini?
Ningetafuta mtu mwingine wa karibu wa kunisaidia.
Mtu wa karibu, si ndio? Una ndugu, si ndio?
Na marafiki.
Una marafiki, marafiki wenzio wa kike, si ndio? Una watu wa kazini kama unafanya kazi, si ndio? Kwa hiyo ni kwa sababu wanawake wengi wanaona kwamba hapa kuna urahisi. Iko hivyo tu. Watu hawapendi maumivu, yani hawapendi kuteseka, hawacheki mseleleko. Na ni kwa sababu pia wanaume na wenyewe ni imekuwa rahisi. Sawa? Imekuwa rahisi kuweza kufanya hivi. Lakini kiuhalisia na kiutaratibu, hata kama asipokupa, haijalishi wewe unamweka fungu gani, sawa? Hata kama hatokupa, hicho sio kigezo kikubwa cha kumpima kwamba huyu mwanaume hakupenda.
By the way, kocha tunawasaidia wao kwa sababu mimi nikikusaidia na kufanya kuwa mtumwa wako, kuwa slave, kwa sababu mwenyewe gani unajihukumu, ishakula hela yake.
Yes.
Kwa kuna baadhi ya vitu nitavisema tu utakataa kupiga kwa sababu umeshakula hela. Kwa kocha anapeni kuwasaidia pia. Shukuru sana.
Yeah.
Haya bana, watu.
Huu kweli ni msaada. Huu ni msaada wa bure. Na mabinti wote ambao wanasikiliza, uwe ni sijui ni mlokole, sijui uwe ni Myahudi, sijui uwe ni nani, sijui unasali, sijui hausali, ishi iko hivyo. Sawa, ishi iko hivyo. Yaani bila unafiki wowote. Tu balance tu hapo.
Kwa mtusaidie kabisa yani, na sisi tusiombe.
Sijasema. Nimesema wanaume wasiwekwe kwenye wajibu au haki, ila wafanye kwa upendo.
Watoe kwa upendo.
Sasa mwanamke anatakiwa kufanya nini kwenye hiki kipengele? Afanye observation. Sawa? Afanye nini? Observation. Mwanaume ambaye anakupenda au akatumia nguvu kubwa. Yaani katika kipengele hiki.
Kwa watu kumpa taarifa kwamba naenda mamangu anaumwa
Sawa? Unaweza ukamwambia tu.
alafu yeye nitaamua kufanya.
Unaweza ukamwambia baada ya kumwambia naomba nisaidie hela, wewe mwambie kwamba darling, sijui whatever jina, sawa? Una 1 2 3, mama anaumwa na amelazwa hospitali fulani, nipo nafanya mchakato, unaelewa? Napambana nipate hela ya kwenda wapi? Nyumbani. Ungeomba hela, ila umesema napambana nipate hela ya kwenda nyumbani. Kwanza sawa, umeonyesha kwamba unajielewa.
Hapo
Moja, mbili, haumtegemei tu yeye.
Yeah.
Wewe haupo kama lichibu ila maji ya kupenda.
Hapo
Pia wanaposema wanajua kuwa
Sawa, kwamba nisiwe mwanamke sawa, mwanamke ambaye ni over demanding, yani wewe kila kitu unahitaji tu, ni kama vile umepata benki fulani ya kuchota tu kila kitu. Oh, hata kiatu kimeisha soli, mara si oh, ya kwanza, ya kwanza.
Nimependa.
Sasa wewe unaomba mpaka vocha ya buku
Na ni kweli.
na sio mara moja, yaani ndio tabia yako. Ela pesa ikiisha, mtumie buku kafika kweli. Yaani kama ile vision nilionayo kama mwanaume na malengo fulani hivi,
Sasa
hakuna familia hapo, si ndio? Hakuna familia hapo, sawa. Kwa hiyo jamani, sawa.
hapo kocha nimekuelewa sana.
Kwa hiyo
Hela naelewa.
leo kitu hii tuwe nayo makini, sawa. Tusitawaliwe na kudhani dhani, Sawa? Usidhani dhani, yani kila kitu nadhani tu, nadhani hivi, nadhani hivi, nadhani hivi, nadhani hivi. Hiyo kitu inakuwa haiko sawa. Umeelewa? Lakini kitu cha pili, kama wanawake, pointi ya pili, lazima tujifunze sana saikolojia ya wanaume. Tujifunze saikolojia ya wanaume kwenye mahusiano. Tunajitahidi kuwaelekeza na wanaume, lakini nina uhakika kwamba pamoja na kwamba wanaume wanaweza wakatuelewa, ila inaweza isiwe rahisi wao kutake action kwa haraka tofauti na wanawake, kwa sababu hata uwekezaji wa kwenye mahusiano impact, hata watu wakiachana kwa mwanaume na mwanamke ni tofauti, sawa? Au yanayoweza kumpata mwanamke na yanayoweza kumpata mwanaume wakati mwingine tofauti. Kwa mfano, mahusiano yakiwa hayana future, hata ikitokea anayebeba mimba ni nani?
Mwanamke.
Kwa lazima mwanamke aweze kuwa na ulinzi mkubwa sana. Lakini pia mwanamke umri unavyoongezeka mara nyingi value inashuka. Sijasema mara zote, nimesema mara nyingi value inashuka mwanamke umri unavyoongezeka. Lakini kwa mwanaume umri unavyoenda value inaongezeka. Unaona? Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe na akili za mbali sana kwenye eneo la mahusiano. Anabidi awe na alert, kwa sababu kwenye saikolojia ya mahusiano au saikolojia ya mwanaume, kwa mwanaume ana uwezo mkubwa sana wa kutofautisha mahusiano na naweza nikasema mahusiano na nini na ngono. Mahusiano na ngono. Kwa anaweza akawa yuko hapo unahisi amependa na anakufanyia kila kitu vizuri kwenye vile vipimo mnavyoweka vile. Mara simu anakupigia, hela anakupa, vile vigezo vyote vile. Afu siku tu unashangaa anachumbia. Sasa unaona, mbona alinipenda? Alikupenda kwa sababu alikuwa anakupa hela. Hela aliyokuwa anakupa ni 2% tu ya uchumi wake. Kwa hiyo unakuja kugundua sio kila kutoa ni kupenda.
Wewe rudia kwa. Hiyo concept wasikie vizuri.
Yaani sio kila kutoa ni
Upendo.
Kupenda.
kupenda. Unakutoa kwa sababu ninacho na sina kazi nacho, nakupa tu.
Yes.
Nakupa. Yaani kuna mtu ambaye kupa 300,000, 200,000 kwake ni sawa tu katoa shilingi 10, 200 kwenye mfuko. Sasa ukishatoa 300,000 unaona my smart.
Sacrifice.
Hapo usikute atoe kwako tu. Pale ila sasa wewe huyu ndio mwanaume. Siku akitaka kuoa unaenda ni kama vile utadhani umepewa talaka kwamba ndio ulikuwa mke. Lakini kumbe wewe ni kwa sababu uliweka kigezo kwamba mwanaume akifanya hivi basi ndio anafanya nini?
Ananipenda.
Ulijaa kwenye mfumo. Jambo la pili. Hilo la kwanza najua limeeleweka.
Sana.
Jambo la pili ni tunasema mfumo mbovu wa mawasiliano. Mfumo mbovu wa mawasiliano. Sasa hii ni baraka. Hii yaani unajua ukirejea lile wazo la lengo, sawa? Lile wazo la lengo la mahusiano, sawa? The best way kwenye mahusiano kujua huyu mtu tunaenda wapi ni observation. Wao wanasema kabisa ukitaka kuwa salama kwenye mahusiano, kujua kama huyu mtu tunafika au hatufiki, mpe uhuru wa kufanya anavyotaka.
Yes. Nature.
Kwa muda fulani wewe mwache. Ubaya ni kwamba tunaenda na kodi. Mimi bwana ni mlokole. Mimi sexy sitaki. Mimi sijui masuala ya kwenda wapi wapi sitaki, sitaki. Unamwekea sitaki, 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 ushampa kodi. Hapo hapo mama anaenda kujiunga na kwaya. Sasa yaani mwanaume huwa hashindwi kizembezembe. Mwanaume akitaka kitu anapambania. Ego ya mwanaume, sawa? Ndio maana nikasema mwanzoni saikolojia tujifunze. Ego ya mwanaume iko juu sana. Mwanaume ana kiasi kikubwa cha ubinafsi kama ilivyo Mungu. Najua Mungu alikuwa na wivu. Mwanaume ile ego ya mwanaume iko juu sana. Ndio maana hata kesi hizi za kufumaniwa, akifumania mwanamke, mwanamke mara nyingi anapona. Yaani mwanamke akifumania mwanaume mara nyingi Anakuona. Fuatilia kesi. Wanawake wengi wanasamehe wake zao. Ila akifumania nani?
Mwanaume.
Mwanaume. Shughuli nyingine. Kwa nini? Ego. Level ya ubinafsi ya mwanaume iko juu sana. Kwa ndio maana ili level ya ubinafsi ya mwanaume ipungue, anahitaji mahali pakubwa zaidi pa kupeleka ripoti ambapo ndo Mungu. Ndio maana hata mwanamke afanyeje hawezi kuuweza moyo wa mwanaume. Never. Never. Wanasikia mafundisho huko, ukitaka mwanaume akae kwenye ndoa, ukitaka mwanaume asikuchiti, ukitaka mwanaume aisee, utapiga hizo ese, utapiga, utapiga. Kuna vitu vya kusaidia, ila mwisho wa siku kile kitu cha juu zaidi ni hicho. Yaani kwanza mwanaume anaamini sana kwenye mamlaka. Sawa? Anaamini sana kwenye mamlaka.
Mamlaka.
Sisahau sijatoka, nazungumzia issue ya mawasiliano. Nita connect kwa nini naongelea sana hiki kitu. Naongelea issue ya nini? Mfumo mbovu wa mawasiliano.
Mawasiliano.
Sawa? Kwa mwanaume anapokuwa anafanya maamuzi yoyote katika mifumo yake, tujue ubinafsi wake uko juu, ego yake iko juu, na anaamini sana kwenye mamlaka. Kwa there is no way mwanamke anaweza akawa mtii kwa mume wake au kwa mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano na bado mwanaume akamcheat. Sawa? Mwanamke anaweza akawa na hiyo shape ambayo inaongelewa mtandaoni kwamba wanaume wanataka mashape ya namna hii, sijui kiuno dondora, sijui nini, umbo namba 8, hivyo vyote vinaweza vikawepo na bado mwanaume akachiti. Unasema sawa? Kwa hiyo jamani, napoongelea mfumo mbovu wa mawasiliano, naongelea pia ni kuto kujua saikolojia ya upande wa pili ikoje. Kama wanawake wangekuwa wanajua akili za mwanaume zilivyo, ingekuwa kuna vitu ni rahisi sana. Wanaume most wanajua kabisa kwa wanawake lengo lao watu wanapoingia kwenye mahusiano wanajua kabisa kwamba ni ndoa. Waulize wanaume wanajua. Na wanaume wanajua kwamba kitu ambacho mwanamke anapenda kusikia kwenye mahusiano ni ndoa. Kwa akija kwako hata kama hana nia ya kukuoa, atakuja kwa gia kwamba nataka nifanye nini? Anacheki kodi. Umeona? Anacheki kodi. Ndio maana wanaume anaweza kaja kwambia wewe, mimi nakuhitaji kwa leo tufanye sex hapo tuachane. Ni mara chache sana.
Kwanza apate mtu.
Apate mtu. Lakini huenda wapo ambao wanaweza wakawapata.
Sio wanawake wa kawaida sasa, hao wanajiuza.
Au usiseme sio wanawake wa kawaida. Hilo ni jambo lingine.
Wapo.
Sawa, hilo useme umewahukumu kulingana na unacho kijua. Sawa? Lakini nachoongelea, sawa? Nachoongelea hicho kwamba kujua saikolojia. Mimi kwa uzoefu wangu, wanaume wanafahamu sana wanawake, hasa kwenye eneo la mahusiano, hata na huku kwenye ndoa. Sawa? Kuna skills ambazo au namna ambavyo wanaume kwa asilimia kubwa hatujawa train. Sawa? Kwa mfano jinsi ya kuishi na mwanamke, unajua mwanamke sijui yuko vipi na nini, mambo ya kihisia na nini. Hicho kipengele utagundua hata wanawake ambao wanakuwa kwenye ndoa na nyingi wanakuwa wanafanya nini? Wanalalamika. Lakini pia chanzo, mwanaume alijifunza vipi kupenda, alijifunza wapi kupenda, au mwanaume ana taarifa gani kuhusiana na nini? Mahusiano au na ndoa. Ila huku mwanzoni kwenye mahusiano, kiukweli kwa asilimia kubwa wanaume huwa wanajua wanachotaka na wanakionesha. Ila wanawake huwa wanasiliba tunasema. Ila wanasiliba halafu wanashindwa kusiliba mpaka mwisho. Unaelewa? Mimi sina shida na mwanamke kuwa na mwanaume labda mlevi. Sawa? Ila kama amegundua ni mwanaume mlevi na amesiliba mwanzoni, basi akubali kusiliba mpaka mwisho. Yaani mpaka ukiingia kwenye ndoa ajue nimeingia na mwanaume nani?
Mlevi.
Mlevi. Kama umeingia na mwanaume ana cheat na umeona kuanzia mwanzo kwamba mwanaume ni nini? Ni cheater. Nenda naye hivyo hivyo mpaka mwisho. Hiyo sawa.
Hiyo understanding, huo uelewa ndio unaingia kwenye kipengele cha mawasiliano hiki. Sio tukafikiria mawasiliano tu ni kupigiana simu. Watu wengi tukiongelea mawasiliano wanaongelea tu kupigiana simu, sijui wewe umekula, sijui nini nini kinaendelea. No. Mawasiliano yanaanzia kwenye kujua utu wa ndani wa mtu, ikiwemo saikolojia ya mwanaume au saikolojia ya mwanamke ikoje. Ukishajua hilo, connection ya kutengeneza mawasiliano ni rahisi sana. Kwa sababu unaweza ukajiwekea vigezo, mimi mwanaume ambaye ananitafuta kwa siku mara tatu. Kuna vijana wa hovyo hawana kazi, anakutafuta mpaka anakutafuta tena, lakini a focused man hawezi akutafuta kila mara, lakini anakupenda.
Anaomba uelewe Suzi, hiyo focus man. Hiyo nimeipenda hiyo hiyo neno focus. Elisa, hiyo focus tumekaa.
No, focused man. Watu wanatofautiana. Sawa? Watu wanatofautiana. Kuna wanaume ambao ni tunasema ni masapiophiles, wanavutiwa na wanawake wenye akili kichwani. Wewe yani umeenda umemvalia romantic, umevaa sijui vinguo vya namna gani, unamtega, anakuangalia, anaona kama hili ni bwana gani hili. Ila ukikaa mezani unamwambia bwana, nilikuwa napita sehemu fulani, nimeona pale ukianzisha flame, ukifanya moja mbili tatu, unaweza ukafanya moja mbili tatu. Anaona yani anahisi kama akili inamruka. Kwani wanawake wengi haijazoeleka kupeleka mawazo chanya. Wengi ni gold diggers, yani anataka vitengenezwe ajote. Hawezi kuja hata na wazo siku moja amekaa hata mnapata hiyo chips mayai, sijui jamaa akakununulia. Toa basi hata wazo la kuleta chips mayai wengine. Hakuna, wewe kila siku kula tu.
Hela za bodaboda.
Jamani, mtukufu.
Si ndio kweli? Uulize wanaume wamekaa wametoka out na wanawake wangapi wakawapa mawazo ya maana. Waulize.
Mwenyewe anaongeza vya maana.
Sasa anaongea mtu akulisha tena aongee cha maana. Yaani mtu anakulisha tena aongee cha maana.
Yaani sio kukulisha ni maana. Sio, yaani sio kukulisha ni maana. Maana maana hii.
Kama
Umekulisha wewe si mwana.
Jamani, wanawake
mtu kanitoa. Sawa, mtu kanitoa. Na saa zingine na nauli hizo mtu anaomba. Umemlisha chips mayai, anaomba na nauli ya kurudia, anakuja, umempa. Anakuja pale, sijui ndo wanawake wa TikTok. Yupo tu na TikTok pale, TikTok. Hapo tu yeye anajua kurambaramba lips, akimaliza aondoka. No value, no value. Yaani mtu, baada mtu anakuchukua anajua hili, nachukua ile jitu fulani hivi kama chombo. Dubwana dubwana tu, na alichukua kazi yake itakuwa yupo nyumbani limekaa, likifanya hivi baridi imeisha. Hakuna gari. Hakuna gari. Sasa ukianza kuongea hivi, wewe wanawake na ndio tulifanya hivyo, sisi tukaachwa. Sasa kwa hiyo umeachwa, kwani kaondoka na akili yako? Kuna mtu anaweza akachukua akili yako akaondoka nayo. Sasa show value, kama akishindwa kuona your potential ni yeye na ujinga wake. Akishindwa kuona unaonyesha value kwa mtu mwingine, akiweza mtaenda, asipoweza naye aende. Si aone, sio tatizo lako, ni tatizo lake. Sasa tumefikiria, afu wanaume na sisi sijui akili zimekuwaje. Mnajua leo na wageukia sasa.
Bonde.
Hii inakuja yenu. Hii inakuja ya kwenu. Sikia wanangu, unajua kuna aina fulani ya wanawake soko lao halipungui au haliishi kwa sababu wanaume tunawatetemekea. Yaani kuna aina fulani, kuna sample za wanawake wapuzi wapuzi. Kama wanaume wangekuwa serious zisingekuwepo.
Hamjawahi na hamtakuwa serious.
Sometimes tunaonea huruma baba, nani aoe bibi afu wako wengi wanaume wachache.
Huruma sasa ndo tunaharibu kizazi. Sawa? Tunaharibu kizazi. Unaelewa? Na unajua kitu ambacho kuna mwandishi mmoja wa Nigeria ameandika vitu ambavyo mwanamke ametumia kumcontrol mwanaume. Sawa. Sasa nitapitaja viwili tu kwa sasa hivi. Lakini eneo ambalo mwanamke ametumia kumcontrol mwanaume ni eneo la sex, hilo ni eneo la kwanza. Sawa. Eneo la pili ni eneo la njaa. Source. Source. Sasa nitaongelea eneo la sex. Eneo la sex wanaume ndio mara nyingi inasababisha. Sawa. Ndio maana inaonekana kana kwamba wanaume pia ndio wahitaji wakubwa wa nini? Sex. Yaani hata ikitokea mwanamke akawa ndo ana demand sex, atakayeonekana anaye demand ni nani? Ndiko hivyo.
Unaona? Iko hivyo. Hata kama tuna agree kwamba kibiolojia mwanaume anaweza akawa hivyo kwa sababu ya kimaumbile, si ndio? Lakini haina maana kwamba hawezi kuwa na nguvu ya kuicontrol. Haina maana. Ndio maana kuna wanaume mjinga kwa sababu anapewa sex, kwa sababu anapewa sex tu, lakini mwanamke anamzingua. Wewe yupo kwenye mahusiano, mwanamke anamzingua, hana maana lolote. Yeye ndo anatoa hela zote, anafanya biashara, anapata faida, mwanamke anamwambia tuma hizo. Yaani anapelekeshwa mpera mpera. Lakini kinachopelekesha ni nini? Sex. Oya, haya, if you not control your emotion, hakuna mwanamke atakupelekesha kiasi hicho. Utakuwa unaenda kwa standard. Utakuwa unaenda kwa standard. Yaani kuna standard ambayo utakuwa nayo ya mwanamke unayemtaka. Kwa sababu mwanamke, hela zinatafutwa kwa uchungu, hela zinatafutwa kwa ugumu. Mtu hujamuoa uko naye tu anakupelekesha. Usipotuma hela mwanangu, simu zinapigwa, anakupiga mabiti. Lakini wewe hakuna kitu ambacho unaamua. Kwa nini? Kwa sababu akili zako zote wewe, kichwa yako yote, you are control. Yaani unaendeshwa na kichwa ambacho hakuna hali yoyote, hakuna kitu chochote ambacho kinakupatia kwenye maisha yako, ila umekubali kuwa mtumwa wa sex. Hakuna kitu ambacho mwanamke huyo anakupa, ila kwa sababu anakupa sex umekubali kuwa mtumwa. Bado hujawa mwanaume. Bado. Mwanaume lazima aweze kujua. Na ndio maana ya hedhi sasa. Ile kichwa tunayoongelea ile ndio ile kichwa. Ndio unajua hadi sasa hivi ndio maana nguvu ya wanaume inashuka sana. Unaelewa? Yaani kuna namna ile manhood inapotea. Sababu watu hawajui kujisimamia. Yaani mtu anapelekeshwa pelekeshwa tu. Hawezi kuwa na maamuzi, hawezi. Kwa nini? Sex. Sex. Na hii sio kwenye mahusiano tu. Mpaka kwenye ndoa. Unaona vizuri? Mpaka kwenye ndoa. Kwa ndoa zingine watu wakija wakikueleza changamoto unajua sex. Yaani sex tu. Ndio unayo control. Hamna kitu kingine. Kwa hiyo kipengele cha pili cha mawasiliano, tuwe na uwezo wa kusema vitu. Sawa? Tuwe na uwezo wa kusema vitu. Yaani tujue. Especially vile vitu ambavyo tunaona kwamba hivi hata kama sio sawa. Na kama umeviona, umefanya observation, umehakikishia kwamba hivi vitu kuna namna haviendi sawa, si ndio? Wewe kama mtu unamtumia message anakublue, anakaa masaa 24, anakaa masaa 72 hajakurudia, anavyokurudia hajaomba samahani, si ndio? Hata kama alikuwa busy, si ndio? Neno samahani kwake halipo, hata kama ni mwanaume, neno samahani kwake halipo, si ndio? Umemcheki leo asubuhi mpaka kesho jioni hayupo hewani, kesho kutwa hayupo hewani, hajakucheki, na unamwona saa zingine anaposti mpaka status WhatsApp, si ndio? Umeshajipa majibu. Observation ndio kitu nilichokuwa nakisema. Sasa wengi tunasubiri makubaliano. Sasa bwana tuachane basi, maana naona yani wewe unakaa yani unaniblue mimi siku tatu, mwanaume hakuachi. Tena unampa sex, hakuachi. Na kuhakikishia hakuachi. Point ya tatu. Sasa hii naiweka katika ile point ya kwanza, sawa, lakini naifafanua zaidi ile point ya matarajio ambayo niliunganisha na lengo, sawa. Lakini hapa kwenye kipengele cha matarajio kuna matarajio kutotimia, ni chanzo kingine cha migogoro. Matarajio kutotimia, sawa. Sasa hapa siongelei, nitaongea kwa maana ya kwamba matarajio halisi, sawa, na matarajio yasiyo halisi, sawa. Na kila mmoja ana vigezo vyake, unaelewa? Mimi kama kocha ninapozungumza hapa sizungumzi kwamba hiki ni sahihi au hiki sio sahihi. Kila mmoja aende akapime vigezo vyake. Ila mimi nitakwambia matarajio halisi na yasiyo halisi, sawa. Kwa kama kwa mfano mwanamke anaingia kwenye mahusiano akitarajia kwamba mwanaume ndo amhudumie kila kitu, si ndio? Amhudumie kila kitu, ajue kwamba hayo ni matarajio kwake, anaweza yakawa halisi, lakini kwa mwanaume wake sio halisi, kwa sababu sio matarajio ambayo huenda mwanaume anategemea kutoka kwake. Okay?
Kama mwanaume anaingia kwenye mahusiano akisema kwamba nikiingia kwenye mahusiano nitapewa sex, asipopewa sex, yawezekana kwake yeye hayo matarajio ni sahihi, lakini kwa upande wa pili hayo matarajio sio sahihi. Kwa the best way ni kuhakikisha kwamba matarajio yanawiana. Matarajio yakiwiana inakuwa ni rahisi kwenda mbele. Ambao matarajio yatawiana kwa sababu gani? Malengo. Kwa sababu na hiki kipengele cha sex na hela napenda kukiongelea sana kwa sababu wanawake wamelalamika sana kuhusiana na nini? Na sex, kwamba wanaume wanaomba sex. Lakini swali, anayekuomba sex anakupa nini? Sababu hii demand lazima iletwe na kitu. Mara nyingi. Mara nyingi. Sio mara zote, lakini mara nyingi. Kuepusha haya maswala, lazima tuweze kuweka vitu katika vitu vya upendeleo na vitu vya lazima. Kuna vitu ni upendeleo tu. Sawa? Na ukivifanya usije kulialia. If you are a man, hujaoa na unahudumia mwanamke mwanzo mwisho, siku akikuacha usijinyonge.
Ndio.
Acha ujinga.
Usijitupe ghorofani. Please.
Umesomesha, si ndio? Umesomesha, hujaoa mwanamke. Siku akikuacha ufanyaje?
Sasa hiyo unasomesha wewe hujasoma. Alafu wanasoma. Siku ya hotstar tukio.
Hakuna kufanya nini?
Usomeshe kwenye mahusiano. Kioa somesha.
Ukisomesha mwanangu, kumbe ni nini? Ni charity. Ndio ameshirika na nini?
Hiyo ndio ikawa vizuri.
Sio wale. Na mwanamke akitoa sesi hajaolewa, baadaye akioa lazima kufanya nini?
Wasilie.
Bwana wewe sijui umeniharibia ujana wangu, ulikuwa wapi
Ulikuwa wapi? Si ndio? Kwa tukiwa tunanyoosha hivi, bwana maisha mepesi jamani. Maisha mepesi. Kama umetoa sesi, toa kwa your own risk. Umetoa hela kwa nini? Toa at your own risk.
Okay.
Hii nimeeleweka?
Umeeleweka mwalimu, umeeleweka coach.
Kama wala mna maswali ya nyongeza ni yajibu. Na maswali jamani?
Hapana, nadhani tumeelewa.
Ya, sina swali.
Nimeshiba. Kule. Hakuna mwenye swali huko? Nimeshiba?
Okay, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo na tumekupa na muda mzuri sana wa kujifunza. Mpaka wakati mwingine tena. Bye.